Kwa mtandao wa YouTube ni TV47 Live, tuandamane hadi tamati. Kwa siku ya tatu mfululizo, wakenya wenye ghadhabu, wengi wao vijana wa kizazi cha Z, wameendeleza maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 hapa jijini Nairobi na maeneo mengine nchini, licha ya maafisa wa polisi kusimama tisti dhidi yao. Waandamanaji hawa wanasema haja yao sio kuondolewa kwa baadhi ya vipengele kwenye mswada huo, ila kutupiliwa mbali kabisa. Mike Kagongo anatupasha mengi zaidi.
Kwa siku ya pili ndani ya juma moja, Wakenya wa tabaka mbalimbali wakafika katikati mwa jiji kuu la Nairobi kueleza ghadhabu zao dhidi ya mswada wa fedha wanaosema unawakandamiza. Kadri masaa yalivyozidi kusonga ndivyo michezo ya paka na panya kati ya polisi na waandamanaji, huku makundi ya vijana yakivumilia moshi wa vitoza machozi katika azma yao ya kuhakikisha kwamba mswada huo wa fedha unaondolewa kikamilifu na sio kufanyiwa marekebisho. Na ilipofika mchana, idadi ya vijana iliyosemekana kuzidi 5,000 walimiminika mjini wakipania kuelekea hadi majengo ya bunge ambako wabunge walikuwa wanaendelea na mchakato wa kujadili na kufanyia marekebisho mswada wa fedha.
Sio maafisa wa polisi wenye farasi wala maafisa wenye vitoa machozi wala maafisa wa polisi wenye bunduki waliowazuia waandamanaji hawa kufika maeneo haya ya eneo la mahakama ya upeo, wakiwa na nia ya kufika katika eneo la bunge, ila hawakufanikiwa.
I don't even understand why the government inaturushia tear gas. Is the demonstration very peaceful? We are not destroying anything. Literally, if you go over here, hapa hivi, karibu na Jamia Mosque hapo mbele, people are just demonstrating, just singing, nothing more.
We don't need amendments, we need the bill to change. These other things are side shows. Vitu zenye wametoa mkate nini nini. Have you looked at the health bill? Have you looked at the land clause? Have you looked? That's nonsense. Everything must go.
Ni vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 na 25. Vuta ni kuvute dhidi ya maafisa wa polisi ndiyo iliyokuwa furaha yao, wakionekana kuvutiwa zaidi na moshi pamoja na maji ya polisi wa kupambana na ghasia. Sasa wameapa kuendelea na shughuli hiyo hadi pale serikali itakapotupilia mbali mswada huo.
The police are bringing chaos into this. There is no way we can let the government kill us. The government is suffocating us.
So Gen Z have decided we're not going to fear. We're going to the streets and telling the president, if you don't wake up right now, I don't know when you will wake up, because we have decided.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.